Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na mchezo kati ya Azam FC na Dar es Salaam Young Africans uliomalizika kwa goli 1-0, ambapo goli pekee la Azam FC liliwekwa kimiani na mchezaji Ally Mtoni Sonso ambaye ni mlinzi wa Dar es Salaam Young Africans kwa bahati mbaya. Pia Ally Mtoni Sonso alipata janga mnamo dakika 81 katika kipindi cha pili, ambapo aliweza kutolewa kwa kadi nyekundu baada ya kumchezea rafu ya makusudi kabisa mchezaji wa Azam FC. Ally Mtoni Sonso kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya tukio hilo ameweza kuomba radhi na kuandika kuwa naomba msamaha kwa wanamchezo wote kwa kadi nyekundu niliyoipata jana na tukio nililolifanya kwenye mchezo wetu dhidi ya Azam FC. Kweli mchezo wa mpira ni mchezo wa furaha na upendo, kwa kuwa ni ajira, ila changamoto za hapa na pale pia zipo. Pia naomba msamaha kwa wachezaji, viongozi wangu wa Dar es Salaam Young Africans, viongozi wangu wa Yanga Sports Club na pia hata wa Azam FC na hata viongozi wenye dhamana na soka letu TFF, na sitaweza kuja kurudia tukio la aina ile. Huyo ni Ally Mtoni Sonso akitoa ahadi kuwa hatakuja kuweza kurudia tena tukio la namna ile ambapo aliweza kumchezea faulu ya makusudi kabisa akiwa hana mpira mchezaji wa Azam FC, na mwenye kukiri kuwa ni kweli alifanya kosa hilo na kupewa kadi nyekundu ambayo alistahili kupewa. Basi wewe una maoni gani juu ya maneno ya kiungwana kabisa ya Ally Mtoni Sonso? Basi dondosha komenti yako hapo chini ili tuweze kwenda pamoja. Kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.